Unaangalia Mido Focus TV. Bado tupo na KP Mallo. Unajua, wa mambo vipi mjomba?
Da, kama kaa nakuwaje mzee wangu?
Gudi kabisa. Wa tuna maswali kadhaa mwanangu, mazito kidogo. Nataka utusaidie kwa sababu mimi pia siyafahamu wala mpenzi mtazamaji ajue. Bwana, mziki wa KP Mallo ulianzia wapi?
Da, mziki wangu mimi ulianzia mbali na imani wanaonifahamu mimi, wanaonijua mimi. Mziki wangu umeanzia mbali, yani tonga kipindi hiko, da, muda mwingi sana tonga kipindi hiko nipo hapa Mbagala, kuna sehemu peta kwa Mangaya huko. Huko ndo nilikopo nipo kule kuna mama yangu na nimekaa sana, nimekulia sana kule nyumbani kabisa. Kwa kule nilipokuwa naimba imba nini, ila jina nini nimekuja kulipata Kiburugwa, kutoka na Kiburugwa huko ndo makazi yangu. Bi mkubwa wangu tu alipofariki kule, kwa maisha yangu tu ya mziki nikaona nikaja upande wa kwa baba sasa, kwa sababu Kiburugwa huko ndo nyumbani, ni kwa baba yangu. Ya maeneo ya 20 ndo kwetu Mbagala, au sio? Kwa mziki aso zangu soling nini zilipitia Kiburugwa nini, matamasha EFM nini, changamoto zote za mziki nilizipatia Kiburugwa. Na alikuwa mtembezi nini, unajua changamoto za mziki lazima utembee mara wapi Kinondoni wapi Magomeni wapi ya hivyo mikoani wapi ya. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa mziki ni mbali, ni muda mwingi sana toka kipindi hiko sijui 2000 na kwa, yani kitambo sana kipindi hiko msanii Msagasumu yani ndo unaona yani leo akija mtaani kwenu kupiga mziki yani nyenye maana kweli hapo kaja bonge la star. Kipindi hiko mzee wangu hamna pinchi yani, unajua mziki wa CD ile tilili tilili ya kitambo, si unajua zile ya kipindi hiko mtu akiachia maiki yani ndo tunaongoza na wasanii nini ya na mwanangu la mwanangu da, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, RIP Chogo ya yani ni msanii fulani alikuwa ananichanganua, ananipa speed kutoka alikuwa ni mtoto wa street mtaani, naye alikuwa ni mtu anaopendwa na watu wengi. Kwa hiyo unajua si mziki wetu bwana umetokea kwenye asili ya kiuni. Japokuwa sasa hivi mziki wameuchukua watu wenye pesa, lakini ni mziki wa asili ya kiuni. Kwa hiyo si wenyewe wasanii sasa hivi tumebadilisha mziki yani. Sasa ni mziki ulikuwa wa kiuni, lakini sasa hivi tunauza mziki wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu mziki wetu umekuwa mzuri. Ila kikubwa ni mziki nimeanza muda toka 2014, 13, 15 kuja juu, yani 14, 15 kuja juu. Ya mziki muda sana ndugu yangu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo tunapambana na changamoto na tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kila mtu anaona awe dogo yule ana moyo. Unajua kuna wengine nimepambana nao afu ashakata tamaa, wengine ndo kama hivyo tushazika. Kwa hiyo mtu mwingine akiona da huyu mtu sasa hivi anapambana anaenda mbali, kwa hiyo inakuwa vitu vinaenda, si unajua? Yeah.